Zari the Boss Lady amekuwa mwanamke ambaye kusema za ukweli hapendagi sana kupinda sana na wala hapendagi sana kumgea mtu kiki yule ambaye mtu ambaye yeye hamuhitaji wala mtu ambaye yeye anamhitaji, ila akiamua kufurumuka huko basi atatoka huko atokako na ataweza kutagi mtu yoyote ambaye kusema za ukweli anaona kabisa anamkela. So Zari the Boss Lady anaonekana kabisa anakelwa sana na Tanasha Donna Oketch, kitendo cha yeye kuwa msanii na yeye kuonekana kama vile anauchukua ule crown ama ile crown ambazo kusema za ukweli watu wengi wasingeweza kutegemea kama vile Tanasha Donna Oketch angeweza kubamba katika soko lake la music katika kipande cha Afrika lakini pia na duniani kote. So Zari the Boss Lady anaonekana kabisa kumpiga vijembe Tanasha Donna Oketch na kuonekana kabisa yeye Zari the Boss Lady amekuwa kati ya wanawake ambao wamekuwa hawamkubali sana Tanasha Donna Oketch, lakini ndio hivyo, Tanasha Donna Oketch aliyepewa kapewa, aliyebarikiwa bakabarikiwa. So Tanasha Donna Oketch Mwenyezi Mungu kashambariki na kashaamua tayari awe Tanasha Donna Oketch. So vitu vingi vinaweza vikafanyika, lakini at the end of the day mtu ambaye anaweza kuamua maisha ya mtu si mwingine bali ni Mwenyezi Mungu pekee. Lakini Zari the Boss Lady anaonekana kabisa kutotaka na Zari the Boss Lady akaweza kuandika katika Instagram yake kwamba it was a beautiful day to strength the crown, kwamba kwa sababu anaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kusema za kweli anakuja kama vile ku take over ule ukubwa wa Zari the Boss Lady. Sasa akasema yeye ni muda wake na ni siku nzuri kwake kuweza kushikilia ama kuweza kukaza sasa kuelekea ama kwenda kuchukua yale mataji yake, kwa sababu yeye ndio taji, kwa sababu crown unajua ni kama taji, lakini straight ni kama kwenda moja kwa moja kwenda kuchukua mataji yake. So kitu hiko hapo bwana ni kitu ambacho kusema za kweli watu wengi kimekuwa kikiwashangaza sana. Ni kwa sababu gani Zari the Boss Lady amekuwa hampendi sana Tanasha Donna Oketch na kuonekana kila vijembe ambavyo anavivitoa vinamuelekea Tanasha Donna Oketch, na haya yote yamekuwa ni mambo makubwa sana, na kila mmoja akijiuliza why Tanasha Donna Oketch, why Tanasha Donna Oketch, why Tanasha Donna Oketch? So kitu hiki hapa kusema za kweli kimekuwa kikiwapa watu wengi maswali mengi sana, na wakiamini kabisa inawezekana kuna bifu kubwa sana kati la Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady, lakini bifu lote hili hapa ambalo tunaliona kabisa sio kitu kingine bali ni kumgombania Diamond Platnumz. Lakini kama vile inaonekana vile Tanasha Donna Oketch hana time na Diamond Platnumz, lakini Zari the Boss Lady kuonekana kama vile ana time na Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo utata huja na Zari the Boss Lady kuonekana kama vile kumtupia vijembe kama vyote Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo bwana, watu wengi wamekichukulia kama ni chuki tu ambazo zipo kati ya Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady, ama ni chuki ambazo zipo za Zari the Boss Lady kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Zari the Boss Lady tunaona kabisa siku zote amekuwa akimwandama Tanasha Donna Oketch, lakini Tanasha Donna Oketch amekuwa mwanamke mstaarabu na akimute vitu vyake na akiendelea na maisha yake, na hataki kabisa mzozo na mtu yoyote, na akiamini kabisa maisha yake kama maisha yake yeye yatajengwa kutokana na yeye kama yeye, wala si mtu mwingine.
Vijembe vya Zari the Boss Lady kwa Tanasha Donna Oketch haviwezi kuisha, kwa sababu watu hao hapa tunaona ni kama vile ni mahasimu wakubwa sana ambao hawajawahi kutokea kusema za ukweli katika maisha haya hapa ya kifamilia ama katika mahusiano kati yao wao na Diamond Platnumz, na Zari akionekana moja kwa moja kwamba anampiga vita sana Tanasha Donna Oketch, na ndio maana anahitaji yeye kutengeneza straight clown ambayo itakwenda kumsaidia mbele ya safari, kwa sababu Zari the Boss Lady tumemwona kabisa akimhofia sana Tanasha Donna Oketch kwamba pia anaweza akateka ile penzi lake, lakini pia akaweza kuchukua vitu vingi sana ambavyo vipo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa ni mtu ambaye ana mtoto ambaye anapendwa sana na watu wengi ambaye ni Naseeb Junior, na mtoto yule pale anaonekana akiwa matured enough, lakini pia akionekana kabisa ana akili nyingi sana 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 kuliko watoto wengi Sana wa Diamond Platnumz. So Zari the Boss Lady amekuwa akimhofia sana Tanasha Donna Oketch, lakini pia amekuwa akimhofia sana Naseeb Junior kwa sababu akiamini kabisa Naseeb Junior akija kuja kukua mkubwa basi itakuwa balaa tupu. Lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mzuri sana kuliko Zari the Boss Lady kwa sababu kwanza ni mtoto, alafu pia umri haujaenda, lakini kwa Zari the Boss Lady anaonekana kama vile umri umeenda, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa akimhofia sana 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 Tanasha Donna Oketch, na kitu hiki hapa kimekuwa kikimpa sana wasiwasi Zari the Boss Lady, na akiamini kabisa inawezekana one day akaja kufunikwa na Tanasha Donna Oketch pindi ambapo ataamua labda kurudiana na Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamempa sana Zari the Boss Lady, ndio maana Zari the Boss Lady hataki kabisa kumpa nafasi Tanasha Donna Oketch, na pia amekuwa akimrushia madongo sana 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 Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho kinaelekea kabisa kwamba yeye Zari the Boss Lady amekuwa akimzingua sana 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 Tanasha Donna Oketch. Kusema za ukweli, Esma sijui atakuwa na wakati gani mgumu baada ya kupokea kichambo kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa akiwachamba ama akichamba familia ya Diamond Platnumz kwa kutumia akili kubwa sana, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akitengeneza himaya yake bila kujali kwamba kuna mawifi wa Diamond Platnumz ambao ni vihelehele na ambao walisababisha yeye kama yeye kuweza kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu Esma anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamesababisha Zari the Boss Lady kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa wakati mgumu Zari, na amekuwa akikaa na dukuduku lake moyoni, lakini akiwa anaachia vishedi kama vyote kuhakikisha tu kwamba ujumbe unafikia wale watu wote ambao wamekuwa wakifanya maisha yake kuwa magumu wakati akiwa na Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana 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 kusema za ukweli. Diamond Platnumz kusema za ukweli ni mtu ambaye hawezi kusamehewa na Zari the Boss Lady kivile, japokuwa Zari amekuwa akicheka sana na Diamond Platnumz, lakini amekuwa pia akionyesha kama vile anamjali kwa sasa hivi, lakini pia akionyesha kama vile hana tatizo naye, lakini ukweli ni kwamba kutokana na vitu ambavyo Diamond aliweza kumfanyia Zari the Boss Lady, Zari atakuwa anaficha tu, lakini moyoni itakuwa lazima bado liwe linamuuma, kwa sababu hakuna mtu ambaye atasahau yale mabaya ambayo ameweza kufanyiwa. So watu wengi hilo wanalijua, lakini Diamond Platnumz amekuwa kama haonyeshi, lakini Zari the Boss Lady safari hii tumeona kabisa ameweza kumwataki Diamond Platnumz, na maneno haya hapa yanaonekana kabisa yanamgusa moja kwa moja Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Zari the Boss Lady anahitaji kutengeneza himaya yake ambayo itaweza kumsaidia yeye na itaweza kumfikisha pale na itaweza kudili na Diamond Platnumz pindi tu ambapo yeye kama yeye Diamond Platnumz ataamua kuzingua kinoma noma. Yaani Queen Darlin naye ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kupokea kichambo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ni wanafamilia wa Diamond Platnumz, na Zari anaelewa kabisa kwamba wanafamilia wa Diamond Platnumz wamekuwa vihelehele sana na wakiingilia mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz wakati akiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa pia akimpitia kimafumbo sana Queen Darlin, na kuna wakati pia akasema kwamba yani yale ambayo amekuwa akiyafanya kaka yake Diamond Platnumz basi wao pia yanawatokea. Ndio maana unakuta wengi wao wanaolewa na wake wenza kwa sababu ya vile vitu ambavyo kusema za ukweli wamekuwa wakifanya, ama amekuwa kaka yao akifanya vitu vya ovyo ovyo sana na kuharibu watoto wa watu. Kwa hiyo nao pia dada zao wamekuwa wakiharibiwa, lakini wakiingia katika ndoa ambazo kusema za ukweli wewe mwenyewe ungeonea huruma, kwa sababu kidada Esma ameingia katika ndoa ya wanawake watatu, lakini Queen Darlin ameingia katika ndoa ya wanawake wawili. Hakuna mtu muhimu kama mama. So Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote ni mtu ambaye kusema za ukweli anaweza kupewa respect yake kubwa sana kama mama, lakini pia kuna wakati pia na yeye hukosea kama mama vile vile, kwa sababu mama kama mama lazima ampende mtoto wake sana. So Mama Diamond Platnumz jinsi anavyozidi kumpenda Diamond Platnumz inakuwa ni chuki kwa watu wengine kama Zari the Boss Lady, kwa sababu Diamond Platnumz angeweza kusaidiwa na Mama Diamond Platnumz Kuhakikisha kwamba anamchagua Zari the Boss Lady kuwa mwanamke sahihi katika maisha yake. Lakini mama Diamond Platnumz inaonekana kabisa anapenda vile vitu ambavyo mwanae Diamond Platnumz amekuwa akivifanya, na kitu hiko hapo ndicho ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akisikitika sana, lakini pia akionekana kutopendezewa nacho hata kidogo kwa upande wa mama Diamond Platnumz. Na ndio maana vitu ambavyo amekuwa akivisema Zari the Boss Lady vimekuwa vikimtachi moja kwa moja mama Diamond Platnumz, na akionekana ni mhusika mojawapo kati ya watu ambao walisababisha mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz kwenda na upepo. Tiffah bado ataendelea kuwa mtoto mjanja, lakini mtoto ambaye mwenye akili sana kwa upande wa Zari the Boss Lady. Na Tiffah anaonekana ni mtu ambaye kusema kweli anategemewa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, na akiamini kabisa ndio ambaye ataweza kuokoa mali za Diamond Platnumz pindi tu atakapokuwa mkubwa. Na ndio maana Zari the Boss Lady anaonekana kabisa kumweka straight kwenye crown yake, na amekuwa mkimtrain sana Tiffah ili tu baadaye aje kuwa mtoto bora, lakini mtoto ambaye ataweza kuja kufanya mambo makubwa sana, lakini pia atakuja kuokoa kile kizazi ama atakuja kuokoa ile familia ya Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz lazima ajivunie sana kuwa na Tiffah, lakini Zari the Boss Lady ni moja kati ya wadada ama wamama ambao anajivunia sana kuwa na Tiffah, kwa sababu Tiffah ni mmoja kati ya wadada ambao kusema sio kweli unaona kabisa wana talent, lakini wanaelewa kitu ambacho wamekuwa kikifanya. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kuwa mna mtoto kama Tiffah, kwa sababu ni mtoto ambaye kusema za ukweli amekuwa na kila kitu, lakini amekuwa na vitu vingi sana ambavyo watu wengine hawana.